Twainua sauti zetu tukisema, mtakatifu ni wewe Mungu Bwana wa majeshi. Ni wewe umeturehemu siku ya leo, ni wewe umetubariki siku ya leo, ni wewe umetupa kipaji cha uhai siku ya leo. Tuko na jambo la kukushukuru na kulitukuza jina lako. Pokea shukurani zetu asubuhi ya leo. Umetulinda wiki mzima Mfalme, tumekuja kusema ni asante. Umetutendea mengi wiki iliyopita, tumekuja kusema ni asante. Umetuhifadhi kutokana na mitego ya ule mwovu shetani, tumekuja kusema ni asante. Umetuficha mabwani zako, tumekuja kusema ni asante. Umetupatia chakula Baba, umetupatia mahali ya kuishi Baba, umetupatia jamii Mfalme, umetupatia watu tumezaliwa pamoja, umetupatia wazee, umetupatia bibi Jehova. Tunaliinua jina lako. Pokea shukurani asubuhi ya leo. Wewe ni mtakatifu, wewe huwezi linganishwa, wewe huwezi toshanishwa, wewe huwezi fananishwa. Mambo yale unayatenda Jehova, unatenda mambo ya kutisha, ukijawa na nguvu mikononi mwako Jehova. Ni asante, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Twakiri ya kwamba duniani na hata mbinguni uketie mahali pako Jehova, unaishikilia dunia na hata mbinguni. Twakupa sifa asubuhi ya leo. Unasema ya kwamba uketie mbinguni na miguu zako zimekanyanga katika ulimwengu. Niwe ni mkuu sana, unahitaji tengenezo roho zetu ili ukapate mahali ya kukaa. Unasema utatosheka katika roho inayobubujika mbele zako. Tunabubujika roho zetu mbele zako, twamimina roho zetu mbele zako Jehova, twalia mbele zako, twalitia jina lilo na nguvu, ukapate nafasi ndani ya roho zetu, ukapate mahali ya kuishi ndani ya roho zetu. Tuondolee kilicho kibaya Mfalme, tusamehe dhambi na hata makosa Baba. Sisi ni wenye dhambi mbele zako Jehova, tumekosa kuongozwa na neno lako, tumekosa kuongozwa na Roho wako Mtakatifu, tumekosa kusikia sauti yako, tumekosa kutii sauti yako Mfalme. Tunaomba asubuhi ya leo Baba, mbele zako tujiita wenye dhambi, hatuwezi kujiita watakatifu, maana watujua vyema kuliko vile tunajielewa. Wajua mawazo yetu Baba, wajua roho zetu Mfalme. Asubuhi ya leo Mfalme wa ajabu, takasa roho zetu, takasa nafsi zetu, takasa miili yetu, takasa mafikira zetu. Asubuhi ya leo tukubalike mbele zako. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani iweze kututakasa asubuhi ya leo, kwa sababu ingali mbichi Baba. Tuonee huruma sisi wana wako. Wewe ndio kimbilio letu, wewe ndio msaada wetu. Tusamehe, sisi ni wana wako, hatuna kwingine kwa kukimbilia Baba. Mahali pako ni wale pale watakatifu wanakimbilia na wanapata hifadhi. Siku ya leo tumekimbilia kwako ili tukaweze kupata hifadhi. Tumekimbilia kwako Jehova ukaweze kutuokoa. Tumekimbilia kwako Baba tukaweze kupata msamaha. Tumekimbilia kwako Jehova tukaweze kuokolewa mara tena, ili tukaweze kuandamana na wewe tukiwa na nia moja. Maandiko inasema Baba ya kwamba wawili hawezi tembea pamoja ambapo hawana maagano. Tumekuja kuagana na wewe siku ya leo ili tukaweze kutembea na wewe wiki inayoanza siku ya leo. Ni tunakuomba Baba mwenye nguvu, tushike na mkono ulio na nguvu, tuelekeze katika njia zako Jehova. Tunaomba uwepo wako uandamane pamoja nasi. Tunaomba siku ya leo Baba, Roho wako Mtakatifu atembelee wana wako siku ya leo. Tunakualika Roho wa Mungu katika dhehebu ya siku ya leo, katika ibada ya siku ya leo, ukajitukuze mahali hapa. Tenda ishara na miujiza zako, ponya walio wagonjwa Baba, walio wagonjwa kwa waguze na mkono wako ulio na nguvu, wakaweza kupokea uponyaji. Walio hospitalini Baba yangu, waguze na mkono wako ulio na nguvu, wakaweza kupokea uponyaji. Walio manyumbani Mfalme na hawajihisi vizuri Baba yangu, uwanyoshe mkono wako wa rehema, waweze kupokea uponyaji Baba. Wasio na amani katika boma zao, wape amani yako Mfalme. Walisio na matumaini ya maisha Jehova, wape matumaini tena ya kuishi. Kuna wengi wamedidimia kiimani. Naomba asubuhi ya leo Baba, unapotembelea watu wako siku ya leo, walio katika dhehebu lako siku ya leo Baba, walioinama roho zao Jehova, ukaweza kukutana na wao Jehova. Inua roho zao Jehova, wape matumaini tena Jehova, wape furaha ya wokovu Baba. Tumesongea mbele zako Jehova, tukileta mahitaji zetu mbele zako. Tuko na mahitaji tofauti, wengine tuko na shukurani, wengine tuko na mahitaji Baba. Unatujua vyema Baba kuliko vile tunajijua Baba. Mahitaji yetu.
Timizia watu wako wahitaji, walio wagonjwa waponye, wasio na amani uwape, wanaokungojea kwa jambo moja ama lingine, kutana na mahitaji ya kila mmoja. Tukatoke kama tumeona uso wako, tukitoka kama tumekuguza Baba, tukitoka kama tumesema tumekuona, ni kwa sababu utatutembelea. Asubuhi ya leo, Mfalme mwenye nguvu, tunakuomba kwa sababu ya taifa letu, taifa letu tukufu, tunalikabidhi mikononi mwako, ukazidi kutubariki na amani, ukazidi kutubariki na maelewano ya kila mmoja na mwingine. Tunakataa vita vya kikabila Jehova, tunaomba ukaingilie kati Jehova. Uongozi wa taifa la Kenya uko mikononi mwako, twakabidhi kiongozi wa taifa mikononi mwako pamoja na walio serikalini wote Baba, wakajawe na roho wako Baba, roho wa kukuogopa Jehova, waendeshe nchi yetu Baba kulingana na mapenzi yako. Ubali tumefika, tumeona amani yako, twakiria kwamba wewe ni Ebeneza, maana wewe ndiye umetuongoza, wewe ndiye umetufikisha mahali hapa. Asubuhi ya leo tunakumbuka watoto wetu, watoto wanaofanya mtihani Jehova, tunawainua mbele zako Jehova, tunaombea ujasiri Baba katika hiyo mtihani yao Jehova, ukawape ujasiri Baba, ukawape kuelewa Jehova, ukawape kukumbuka Jehova, wanapoanza na wanatomatisha Jehova, tunaomba neema yako ikuwe pamoja nao, uwalinde kutokana na maradhi, uwalinde kutokana na mikosi yote Jehova, ukawaficha mabawani zako Jehova, na wakatoke wakiwa washindi Baba. Wengine wamefunga mashule Mfalme, tunaomba neema ya kukaa nao watoto, kwa sababu kulea si rahisi, lakini tukiongezeshwa na wewe Baba tutaweza. Likizo ni refu Mfalme wa ajabu, tunaomba kusiwe na mtoto mmoja atakayepotea katika hii likizo yetu, na ukifanya hivyo sifa na shukrani zikurejee. Asubuhi ya leo tunaliombea kanisa letu, tunakumbuka wachungaji wote wetu Baba, ukazidi kuwabariki na kuwainua, ukazidi kuwatia nguvu wanapoendelea kulisha kondoo wako. Tunaombea mtumishi Reverend Obonyo, tunaombea mtumishi Reverend Jason, hata mtumishi tunaye siku ya leo, wote tunawakabidhi mikononi mwako. Uliwatuma wakafanya kazi na wakukafanyia kazi, wakakuwa fishers of men. Asubuhi ya leo Mfalme wa ajabu, tunaombea ujasiri wanapofanya kazi yako, tunaombea afya njema wanapofanya kazi yako pamoja na jamii zao Jehova. Tunakuomba wakinge na mitego yote, tunaomba walinde na maradhi yote, washughulikie haja zao, kwa sababu hata wao ni wanadamu. Asubuhi ya leo tuombea wazee wetu wote wa kanisa hili na wa K South, wote wajaze neema yako, wote wapiganie Baba yangu, wote washindanie Baba yangu, wanaopitia hali ngumu Mfalme, uwashindanie asubuhi ya leo, uwepo wako utembee juu yao, bariki kazi za mikono zao, bariki jamii zao Mfalme, ni kwa sababu walitii sauti ya kukutumikia Jehova, wamwagie mafuta ingine Jehova, wakaweza kukutumikia Jehova pasipo kuchoka Jehova. Tunaomba upendo baina yao, na upendo ukikuwa ndani yao Jehova, hata kanisa lote litaweza kukuwa na upendo. Tuombea jamii zetu zote Jehova, tuombea washirika walio mahali hapa, tukumbuke sisi wote Jehova, tumekuja kukutana na wewe, tuonee huruma na ututakase. Dhabihu tunaitoa siku ya leo ikubalike mbele zako Mfalme, ikuwe manukato mazuri mbele zako, na ikiwa manukato mazuri Baba, tunajua utaweza kutubariki. Jamii, bariki walio korokoroni, bariki waliotenda na wasiotenda, wafungulie njia wasiotenda, ukuwe wakili wao Jehova, ukuwe mtetezi wao Jehova, uwaweze kuwatoa mahali pale. Unasema tuwakumbuke mara kwa mara, wakumbuke asubuhi ya leo, waliotenda ukawabadilishe, wasiotenda watengeneze njia ya kutoka, na sifa na utukufu zitakurejea. Asubuhi ya leo Mfalme wa ajabu, kuna watu wanaolia Mfalme, kuna wajane wanalia Baba, kuna mayatima wanalia asubuhi ya leo. Ulisema utakuwa mume wa wajane na ukasema utakuwa baba ya yatima. Wote asubuhi ya leo Baba, shughulikia mahitaji yao, unawajua vyema, unawaelewa, na unasema sisi ni wa maana kuliko ndege wa angani Jehova, na kwa sababu wajua mahitaji yao, usiwache wakose chochote kizuri, ni kwa sababu wanakutumainia wewe. Ndio mtetezi wao, wewe ndio Mungu wao, wewe ndio baba yao, wewe ndio msaidizi wao. Simama na wao Jehova katika hali ngumu. Asubuhi ya leo tunaalika Roho wa Mungu kwa kazi yote itakayofanyika mahali hapa. Tunainua wale wanaohitimu siku ya leo, tunawainua mikononi mwako Baba, Tunasema ni asante. Imekuwa safari ndefu Mfalme, wamejitolea sana Mfalme, ili siku ya leo wakaweza kugraduate. Si kazi rahisi Mfalme, tunawapongeza siku ya leo tukisema upokee shukurani na utukufu ni zako Jehova. Ni wewe umewawezesha Jehova, ni wengi walianzia na wao na hawakuweza Baba yangu, wengine walishinda wakarudia jirani, lakini hawa siku ya leo Baba unawaheshimisha mbele ya watu wako. Tunaombea neema yako Baba, tunaombea ujasiri Baba, wanapoanza kufanya kazi yako Baba, ukawasaidie masomo waliosoma Jehova, ikakuwa kuwasaidia na kusaidia jamii katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo twatoa dhabihu mbele zako, ikakupendeze mfalme wa ajabu. Ibada ya siku ya leo iko mikononi mwako, yoyote anayefanya kazi yako mikononi mwako, kiongozi wa ibada yako mikononi mwako, ukampe ujasiri wa kuongoza watu wako, wasomaji, msomaji yako mikononi mwako, naye uliyemtuma na neno lako Jehova. Neno lako ni upanga Jehova, unaokata kuwili Jehova, ukamsaidia kudeliver neno lako Jehova kadri na mapenzi yako Jehova. Neno lako Baba likaingia katika roho zetu na likapata mchanga ulio na rutuba, ili ikaweze kumea ndani yetu na ikaweze kukua msaada. Neno lako likitukanya tukubali kukanywa, neno lako likitubariki tukubali kubarikiwa, neno lako likituonya tukubali kuonywa, neno lako likituinua tukubali kuinuliwa, katika jina la Yesu. Tunamwombea ujasiri mnenaji wa neno aliye mchungaji wetu siku ya leo, ukamtia ujasiri wako na hekima yako, yote utende kwa mapenzi yako Jehova. Uimbaji wote uko mikononi mwako, sifa zote zikurejee, maana ni zako, utukufu wote ni wako Baba yangu. Wewe huwezi gawana na mtu Jehova. Pokea zote ni zako, tukufu zote, shukurani zote ni zako, uimbaji wote unaelekea wewe. Utubariki tunapokusifu vizuri katika jina la Yesu Kristo. Mungu, kila tunaomba asubuhi ya leo, mambo yote yatakayotendeka mahali hapa, wewe utukuke Jehova, na sisi tukazidi kupungua, sisi tukazidi kupungua chini ya nyayo zako, sisi tukazidi kupungua katika uwepo wako, sisi tukazidi kupungua katika miguu zako, ili tukaweze kuongozwa na wewe. Wewe unasema ya kwamba unatuongoza na utatuacha milele. Wewe ndio kimbilio letu. Mambo yote tuacha mikononi mwako. Ibada ya siku ya leo kuanzia saa hii na hata kutamatisha, uchukue ushukani, na ukifanya hivyo sifa na shukrani zikurejee, maana ni zako. Na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Baba yetu uliye mbinguni, Tusamehe makosa yetu kama nasi tunawasamehe waliotukosea, usitie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu sasa na hata milele.
Tena wa kumsifu Bwana. Karibuni wote wenye wanaingia. Kuna viti huku mbele, usihangaike huko nyuma kama unatafuta tafuta kiti. Kuna viti huku mbele. Karibuni, karibuni. Ni wakati mwingine wa kumsifu Bwana na tutaanza na wanarika.
Nimerudi tena, Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena, Yesu nakushukuru, mengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Helping them to stand firm in this moment that the world is going through, these prophetic times when evil has been embraced and good has been demonized. Help our young people, dear Father, to choose what is right in the name of Jesus Christ. Amongst them, dear Father, they have good causes, but they are still waiting for a position, dear Lord. May you open up a way for them that they may get jobs, dear Father, in the mighty name of Jesus Christ. There are some who are yearning to go into business. Lord, open up a way for them, King of all glory. Make them flourish, dear Father, in the mighty name of Jesus Christ. Others are in secondary schools, they're still studying, and others are in colleges, and some have already closed. We pray, dear Lord, that you may continually bless them and uplift them in their spiritual life and even in the other issues that pertains to their life, in the mighty name of Jesus Christ. Lord, we thank you and you honor thee, King of all glory. May you sustain them in salvation, dear Father. Sustain them in your word, King of all glory. Sanctify them with your word, dear Father, and keep them going in the positive direction, Lord, to glorify your holy name. For this is our humble prayer of faith in Jesus' mighty name. Amen. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwani mumeboeka? Mumeboeka na ndio tumeanza. Bwana asifiwe. A story is told of the trees of Lebanon. Mitarakwa ya Lebanoni. Bwana asifiwe. The trees of Lebanon, they grow tall and strong. They don't break. Wakati upepo ikikuja, zinainama, upepo unapita. Bwana asifiwe. Alafu zinainuka, zinaendelea kwenda na juu. Bwana asifiwe. How does the trees of Lebanon do this? In Lebanon, pahali hiyo miti ya Lebanon inakuwa ni mahali ya mawe. Bwana asifiwe. And it is told that as they grow tall, their root grow deeper. Bwana asifiwe. Na zikienda chini, zinatoboa mpaka ile mawe na zinashikana huko chini, zinafungana zenyewe kwa wenyewe. Bwana asifiwe. Sasa zikifungana kule chini, wakati upepo ikikuja, wewe umeshikilia huo mwingine, so hautaanguka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuko pamoja mpaka hapo? Imagine kwa mwaka mzima tumekuwa tukisoma, alafu ni mtu mmoja tu ana graduate. Ni mtu mmoja tu ana graduate. Na tumekuwa tukisoma. I'm using plural and singular. Tumekuwa tukisoma na ni mtu mmoja tu ana graduate. Who is strong? Kwa hao watu wawili, sisi wenye tumekuwa tukisoma na huyo mmoja ana graduate, ni nani ako na nguvu? Ni nani mwenye kugraduate? Amekuwaje strong na hana mtu anashikilia? Bwana Yesu asifiwe. As we go deeper into the word of God, we become stronger. Bwana asifiwe. Na ndio maana hawa wamefika hapo wamefika sababu wale wamelichimbua neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo thimu yetu ya this quarter inatuambia ati limeni ardhi yenu isiyolimwa. How do we do that? By reading the word of God. Bwana asifiwe. Kama venye wamemsifu Bwana kwa hiyo wimbo, nataka nimjue Yesu. Wewe nawe tamani kumjua na kumjua kupitia kusoma. Bwana Yesu asifiwe.
Ya ziwa. Lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleka mbali kidogo na pwani, akaketi, akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili, waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vilivyokata kuzama. Simoni Petero alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki waliopata.
Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo waliokuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Aliwasomea ni Pauline Maina na nimeokoka.
Na tuombe. Nena nasi, e Bwana, twangoja kutoka kwako. Kama vile hapo zama za kale umeongoza watu wako na neno lako, wakakujua, wakakupenda, ukaelekeza na kuwaokoa. Hata sisi adhuhuri ya leo twataka utuongoze, utufundishe, utukanye na utuelekeze na neno lako. Nitumie kama kipaza sauti cha neno lako. Utufungue masikio tusikie, mawazo yetu na akili tuweze kuelewa neno lako, na hata nyoyo zetu zifungue tuweze kupata mahali pa neno pa kuishi lituongoze katika safari ya imani. Nena sasa twasikiza kwa Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen. Amen. Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Nilijitaja na pia nataka kuleta salamu kutoka kwa ofisi ya General Assembly. Tunakuanga na standing order kule, utaenda enda na salamu za moderator na ofisi ya General Assembly. Umezipokea? Pia salamu za familia yangu. Tukiongea asubuhi na mke wangu aliniambia nikiingia kanisani nisalimie watu wa Mungu. Umesalimika? Nataka kwa njia fupi sana, na sitaki mchungaji uniambie your 10 minutes begin now. Najua ni wewe umekuwa examiner. Tuweze kufikiria pamoja called with a purpose. Umeitwa kwa kusudi. Called with a purpose. Na kwa sababu tuko na wasomi hapa, itabidi tu nipeane background kidogo ya this background setting ya this passage. Wakati Yesu alikuja duniani na akaanza kazi yake ya kufundisha kuhusu ufalme wa mbinguni, alikuwa anafundisha kwa njia maalum na tofauti na Wafarisayo vile walikuwa wanafundisha. Kwa sababu Wafarisayo walikuwa wanafundisha Torati, the law. You get saved by obeying the law. Yesu akaja akaanza kufundisha mambo na upendo, love, na ufalme wa Mungu kama ulivyo, uhusiano wa Mungu, mtu na Mungu, na uhusiano wa mtu na jirani yake. Sasa umati ulikuwa unakuja sana, ilikuwa inafuatwa na umati wa watu waweze kusikia akifundisha in a different way kuliko vile walikuwa wanaambiwa Torati, sheria za Mungu zinasema. Unajua Farisayo alisema, akisema usiue, it was literally that. Hata kutembea lazima utembee usikanyange mchwa kwa sababu imeandikwa usiue. Lakini Yesu alipokuja akasema the essence of God's kingdom is loving God with all your heart, with all your mind and everything you have, and loving your neighbor as well. Sasa hii setting ya Lake Galili inaitwa Genesareti, inaitwa Tiberias, inaitwa Galili. It is the same lake, venye imekuwa named na majira as time goes by. Kwa sababu nafikiria hata hapa kwa panaitwa KCC hapo mbeleni, na labda wakati hatutakuweka hapatakuwa panaitwa KCC. The naming changes with time. Sitaki tufikirie sana kuhusu kutwika kilindini, because this passage mostly inaongea kuhusu moving to the deep, kutwika kilindini ili wavue samaki. Sitaki tufikirie hivyo, nataka tufikirie Mungu amekuita wewe na mimi kwa kusudi. Tutajiuliza tu swali moja. Wakati Yesu alikuja, aliingia kwa merikebu ya Simoni. Na alipoingia kwa merikebu ya Simoni, hakuomba by the way, hakusema excuse please. Aliingia na akamwambia sukuma iendaende huko itoke kwa ufuo. Meaning that all that we are, all that we have belong to God.
He doesn't request us, he commands us because we are his. Alipoingia kwa merukebu na Simoni akaisongeza, hapa tunaona vikundi viwili vya watu. Kuna watu ambao walikuwa wanasukumana, wamemsonga wasikie neno la Bwana, the kingdom of God. Na alafu kuna watu wengine hapa hawakuwa wanasikiza neno la Bwana. They were busy doing their own things. Hawa ni Simoni, marafiki zake na hata wana wa Zebedayo. Walikuwa usiku wote wamevua na hawakupata hata samaki moja. The whole night, meaning that they were frustrated, they were cold, they were hungry, they were not concentrating on the sermon. Kwa sababu walikuwa pia na maswali ya kujiuliza. Wale customer wetu ambao wanangoja samaki, tutawapea nini leo? Familia zetu ambao wanangoja kupata riziki ya kila siku kutoka kwa kazi yetu, watakula nini? So they were just a frustrated lot. Hawakuwa wanasikiza vile Yesu alikuwa anafundisha kwa sababu wao walikuwa wamesongwa na shinda zao wenyewe. Kusema hawakuvua samaki hata mmoja usiku wote ni kusema nini? Hiyo ni kusema they were not professional enough? I don't think so. Walikuwa wamezaliwa hapo, walikuwa wanajua hiyo Lake Galilee like the back of their palm. Na walikuwa wanajua mahali ya kuvua samaki, hata huko ndipo Yesu alikuwa anasema waende, walikuwa wanajua samaki wanapatikananga huko. Ni kama tu, najua huku tuna walimu. Ni kama vile mwalimu anaweza akafundisha class, they cover the syllabus, then do the revision. Mtihani ikija, watoto wote wanaanguka. Does that make that teacher a lesser teacher? No. It is what it is. Something has just happened. Kama vile ilitendeka na Simon pamoja na ndugu yake na marafiki zao. They were professionals, yet they failed. Why? Kwa nini hawakuvua hata samaki moja? Sijui kama mchungaji unajiuliza hiyo swali. Kwa nini hawakuvua hata samaki moja? The answer is in the first and second stanza of that passage. Walikuwa ufuoni wakiosha nyavu zao. They were washing their nets. Meaning that walikuwa wanavua na nyavu ambazo ziko na uchafu. Na hata samaki yaweza akawa attracted kwa nyavu ambazo zimebeba takataka yote ya ziwani, the seaweed na all the stinking, hata samaki yaweza akavumilia kuja hapo karibu anaswe. They are using dirty nets. Kama vile sisi wenyewe we want to attract God's blessings and favor, yet our lives are wanting. Maisha yetu ni chafu. Hello? Am I saying something? Am I saying something? Kama unataka kuhakikisha you have attracted God's favor, first of all, wash your nets. Ambia mwenzako, osha nyavu. Kwa sababu gani? Tunaishi maisha, mienendo na tabia zetu ambazo hazimpendezi Mungu. Tumebeba takataka yote ya ziwani, yet unataka ubarikiwe. Ukiona Riongo amebarikiwa, mtoto wako anaenda vizuri, kazi zake zinaenda vizuri, ako na tumifuko inaenda vizuri, unaanza kuimba ile wimbo ya PCEA. Mwathani nĩ njigu gangime kũrathimwo, ndakũhoya ũndathi na kĩra ona niĩ ũnda. Warathimirwa kĩ? Unabarikiwa kwa nini na umebeba uchafu yote? By the way, kuna wengine wamebeba uchafu mpaka hata shetani anashangaa. Mpaka anashangaa, nauliza kweli? Amini. Uchafu ya chuki, uchafu ya kujigamba, uchafu ya kuua, na wengine pia ni warogi. Sijui kama hapa tuko na mmoja. Hebu angalie neighbor, muangalie, usiongee na yeye, muangalie tu hivyo. Usiongee na yeye. Unaweza ukafikiria warogi ni wale wana practice mazingaombwe.
Lakini hata huku tuko kuna watu ambao watakii wengine mambo mema. Kunao. Kama hapo kwa kijiji yangu hapo nimeishi, kuna mzee ako na pesa, ni tajiri. Watoto wake ako na watoto 6 na watano wako ng'ambo, sijui South Africa, Australia, America. Yule mdogo ako hapo nyumbani na kuna biashara zake. Huyo mzee anavalianga suti na tie every day na anaendea gazeti every day. Lakini huyo mzee ndiye anapeana pesa vijana wa kijiji wapewe bangi ili wasiwe kama watoto wake. Kuna mrogi mwingine kuliko huyo? Kabwere, mchawi. Hebu angalia mwenzako na usiongee. Ongea. Muangalie tu hivyo na usiongee. Hata kati yetu huku sisi ndio tunafyeka miguu wengine. Akianza kabiashara unamwendea. Yesu leo anataka uoshe nyavu zako. Ambia mwenzako, wash your nets. Kwa sababu gani? You have to sow in righteousness. You have to sow in righteousness. Number 2. Na niko karibu kumaliza. Mhubiri mzuri anamalizanga mara ngapi? 3 ama 5? Saini ya kwanza. Ningelekia leo. Number 2. Yesu anakuita, sasa nisikizeni graduates. Anakuita, amekuita kwa kusudi. Sio bure umesoma. He has a purpose for you. And the greatest purpose is that you fish for him is fish. Anakuambia samaki wake wamepotelea kilindini, in the deep. Samaki wake wale wengi wamepotelea kwa ziwa na they are deep in sin. It is your duty to go and fish them for him and bring at his feet. Si alikuwa kwa hiyo merikebu? Wale samaki wote walikuwa wakivua wanaleta hapo kwa miguu yake. Kuna samaki kwanza hata sio mbali, wengine wako hapo kuiva. Hapa samaki. Deep into sin. Anakutuma enda uvue samaki na wengine wako mbali sana kilindini ili uniletee. Ambia mwenzako umeitwa kwa kusudi. Sasa nyinyi mmesoma, hamtasema you're not knowledgeable. Kile kinahitajika ni mweke woga kando. Woga mweke kando. Mkavue samaki wa Yesu, mletee. Anahitaji samaki wake kwa miguu yake. But also there's some caution, eh? I'm a fisherman, by the way. Sijui kama unajua mchungaji. I'm a fisherman. Mimi ni fisherman. In the next I think 4-5 months nitakuwa napeleka kwa soko kitu 2 tons ya catfish. Niko na ponds mingi. I'm a fisherman. One thing with the fish, they are very slippery. Ukienda kuvua, ujue wengine watakuwa unashika anatoroka. Hebu angalia samaki wako kwa nyumba yako. Kuna mwingine unamwambia, hey, baba fulani twende kanisa leo. Unatayarisha mpaka maji na nguo, unapiga pasi. Unaambiwa nini? Thiaga nijukite. Hiyo inaishia hapo. Samaki wengine ni very slippery. You have to have God's favor to attract his fish. And God's favor is sowing in righteousness. Kama vile Petro alielewa. Although it took him some time, eh? Na akaanza kuleta maswali ya kung'ang'ana ati sasa unafikiria nini? Mimi nimezaliwa hapa, mimi ni mvuvi wa samaki, unataka kuniambia niende wapi? Na siku wote hakuna kitu tumepata. Wengine naweza kuzifanya wajuaji, lakini one thing with Simon Peter, when he realized, he repented. Njia ile hakika ya kuosha nyavu ni kuelira, ili Mungu aweze kukutumia kwa kusudi lake. Because if God has to use you, you have to sow in righteousness. Number 3, nikuleketea. Oh, samaki wengine ni slippery, wengine wako na miiba wanaweza wakakundunga, na ujue hata ukienda Quivers, ujue kuna papa, kuna shark.
Kuna vile utaendanga hivi hata wewe utumbukizwe huko. Nithiaga kundu kuu kuhunjia no thiaga na ugi. Guthie na ugi. Tondu riu ndetie gacoda gakwa nyuaga Coke Zero. Ndetie Coke Zero ndina kola yakwa. Unaona tu anakuja. Pastor nataka kuombewa. Riu mundu arakwira umuhoere ekirite nguo ikinyite haha. Na ananyemelea tu anakusukuma sukuma hivi nataka kuombewa. Lazima ukuwe makini, unaweza kukutana na papa. You have to arm yourself with the full armor of God. Bwana Yesu asifiwe. Ngirekia. Kuna kitu mchungaji sijawahi elewa kwa hii passage na utanisaidia. Hao samaki wote walienda wapi? Merikebu mbili za samaki walienda wapi? No, the funny thing is it's in verse 11. It's in verse 11. It's in verse 11. The funny thing, verse 11 says, they left everything and followed Jesus. Yesu, kama unataka kutumika kusudi lake, lazima uweke mizigo chini. Anything that entangles. Mzigo wote ambao unaweza ukazuia usitumike kusudi la Bwana, acha. Ambia mwenzako achilia. Achilia. Mzigo yote inaweza ikazuia usihudumu katika shamba la Bwana. Usiende kuvua samaki wake umletee. Hiyo mzigo. Mzigo. Mwambie tena achilia. Achilia. Niki murari uguo ta mwina heho. Mwangalie kwa macho ndani umwambie achilia. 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 Kama unataka kufuata Yesu, mizigo ya ulimwengu na ulimwengu na malimwengu achilia. So that you can serve God's purpose. Na kufuata Yesu ni kusema nini? Ngerekia. Hiyo ni mara tatu eh? Oh, nne. Hiyo ni kusema Yesu katika Injili kama ilivyonakiliwa na Mathayo 16:24 alisema lazima uchukue msalaba wako wa kuangikwa unifuate. And it is very categorical. Hakusema uchukue msalaba wake, alisema take your cross of crucifixion and follow me. Hapa ndipo shinda iko. Kama utamfuata Yesu, lazima uchukue msalaba na umfuate. Shinda inakuwa msalaba. Kwa sababu wengine wetu Golgotha kulikuwa na misalaba ngapi? Ya nani na nani? Twaranirie. Ya nani na nani? Yesu na sio wezi. Kwani mnasomanga Biblia gani? Mimi sisomangi. The one is very clear. It was the cross of Jesus and two other criminals. Ageringero. Sio wezi. Mgeringero anaweza kuwa mwizi, anaweza kuwa rapist, anaweza kuwa mandala. Sasa shinda inakuwa hapa mchungaji. Na utanisaidia hata wewe sasa. Wengine wetu tulienda Golgotha badala ya kuchukua msalaba wa Yesu, unachukua msalaba wa criminal na unakuja nayo kwa kanisa. Kwani unafikiria kwa nini tunasemanga mhodhie sababu na watu wawili ama watatu? Kwa sababu hatujui ni msalaba gani ulienda ukachukua ukakuja nayo. Hatujui. Take your cross of crucifixion and follow me. Wengine walienda wakachukua msalaba, muhodhi ile kabasa inanona inapotea. Hebu uliza mwenzako ni msalaba gani umebeba? Ulize, ulize huyo. Wengine wetu wanaenda wanachukua msalaba ya yule mundu wa musene. Kuna mjamaa alikuwa hapo kando ya Yesu. Ati tuiguaga ni honokanagia tunasikianga. Ukisikia mtu ameanza statement na tunasikianga. Musene. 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 Hiyo ni kali. Unachukua msalaba ya musene unakuja nayo kwa kanisa. Ukiingia kwa Ngirondi inasambaratika. Ukiingia kwa PCMF ama wanaume wananga musene? Hapana. Makiu. Wale watu walikuwa wameangikwa na Yesu, hakukuwa na mwanamke hapo. Watu walikuwa wanaume. Na mmoja ndiye alileta musene tuiguaga nihonokanagia.
By the way, wanaume wananga mshene. I can confirm that. I can prove it, eh? Ati ni prove. Hapana, wanaume hawananga gossip. They give you a word of counsel and wisdom. Mchungaji, ukiona hata kwa chama hii yako, kila mara mkifanya agenda ikiwa karibu kuisha, unaona mkono. Mr. Mondo, it's a point of confusion. Vile atasema, ile mambo yote mlikuwa mmepanga, anaharagania yote. Ndugu ama ndanda anashinda ni msalaba. Msalaba. Ni msalaba amebeba. Hata kwa ndoa wengine wanaingia na msalaba. I have pastored some 2 or 3 couples in the past. Eh? Unakuta mwanaume, bwana na bibi yake yote ni mikora. Keni. Bibi anaenda anaingia kwa koti ya bwana, anatoa pesa. Akiulizwa, ithe wang'ania, urenja kurenda kunjita mwicinie. Ucoke uma na maraya maku. Ashaiba. Mikora iri na ina ciana. Mikora miwili niko na watoto. Sio hawana shinda, waliingia kwa ndoa na msalaba. Hebu uliza mwenzako, umebeba msalaba gani? Leave everything, take your cross and follow Jesus. Ile msalaba ya kweli ambayo iko na wokovu ni msalaba ya Yesu. Usiende kutuletea msalaba ingine kwa kanisa hapa. Mchungaji hapa apatwe na ulcers, wazee wa kanisa waanze kugombana, na sio wako na shinda, ni wewe uko na msalaba yako. Beba msalaba ya Yesu kwa sababu ndiye iko na hope, ndiye iko na healing, ndiye iko na salvation, ndiye iko na grace, ndiye iko na righteousness. If you want to sow in righteousness, carry the cross of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Ngerekia, ni matano? Haya, wacha nimalizie hapo. Sisi ambao ni wa Reformed tradition, we believe in the priesthood of all believers. Priesthood of all believers. Kwa imani hakuna mtu mkubwa kuliko mwingine. In matters faith we are all equal. Ni venye tu tumepewa majukumu na mchungaji. Kwa sababu tukisema kila mtu abatizane, huyo mbaptize huyu, itakuwa confusion. Sasa ili iwe na order, ikasemekana mchungaji apeane kiadhi akiwa na wazee, abatizane na amepewa lesson ya pulpit. Ya, kama sasa unajua natumia lesson yake. Nikiongea vibaya hapa nikutu na Subaru hapo nje. Ni yeye atachukuliwa kwanza kwa sababu pulpit ni yake. I hope hakuna Subaru haina namba hapo mbele. Unajua, ukiona Subaru haina namba ni shinda. We are a priesthood of all believers. Ile shinda unapelekea Yesu, mimi kama mchungaji pia napelekea shinda zangu Yesu. Ni venye sasa for matters order tunasema kanisa iwe na uongozi wa utaratibu wa aina hii. Hata niwe na kola hii ya round. Kwa nini mnaitanga ndogo kola? Hii. Na PCA ukiondeniwa unawekwa hii. Sio ile ya mchungaji, ile ni ya hiyo ni ya batire, ni ya pandire. Unawekangwa hii. Na Jesse aliniweka akaniambia nitagwikira githii gia ngingo. Ungihitithia kamwe ga tutu we na githii. Sasa uwe na hii ama uwe na hii ya mchungaji, iwe ya mbele na ya nyuma, ukifanya dhambi kwa shetani utaenda. Sisi sote tunakimbilia msalaba na hakuna yule mkubwa kuliko mwingine. And that's why we say the ground under the cross is everybody, is level for everybody. Is level for everybody. Hakuna, okay. Theologians wanajaribu kuargue inaweza kuwa level, lakini vegetation is different, but it has to be level for everybody. Hakuna yule mkubwa kwa imani. Sasa shida inakuja hapa mchungaji. Wengine bandala ya tukae ile wimbo tunaimbanga muhuro wa mutharaba ngwenda kurugama. Muhuro wa mutharaba tondu nĩ na kiruru kiega gĩa kwĩoa riũa. Sasa wengine walipanda juu ya msalaba na wanasumbua kanisa. Wengine walishindwa kukaa chini ya msalaba wakapanda juu ya msalaba na wanasumbua kanisa. Na mwitio hii nie ndahonokire 66 nie ndire watu honokio tutu twanyu twaira.
Mimi niliokoka kitambo, wokovu yangu sio kama hii yenu hapa ya. Kama sio mimi, hii kanisa hata hakungekuwa na kitu, ni mimi, ni kazi yangu, uongozi yangu. Leo ndugu ndanda, haruruka ume iguru ria mutharaba nigetha tuthie rugendo. Hii safari ya imani is about humility na kwenyihia na kunyenyekea. Ambia mwenzako kama uko juu shuka. Uririkane uthambie neti to attract God's favor. Uririkane wititwo na gitumi urehe thamaki cia Jesu magũrũ-inĩ make. Uririkane wihaũre mĩrigo yothe. Mizigo yote ambayo inaweza kuzuia usihudumu iweke chini. Alafu kumbuka, chukua msalaba wa Yesu na umfuate, na usikue juu ya msalaba. Mwambie tena mambo mawili hapa. Na hii hata kujibu, muulize umebeba msalaba gani? Najua utajibiwa hiyo. Alafu mwambie kama uko juu shuka. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen.
Kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali. Kata keki. Kata keki.